Waislamu ulimwenguni wakijiandaa kuadhimisha sherehe za Eid al-Fitr kwa kuvunjika mikono kwenye ununuzi wa vyakula na nguo, taswira ni tofauti kwa wasiojiweza, umaskini mkubwa ukikosa kuwaruhusu kushughulikia na kusherehekea kama wengine. Na kama anavyotuarifu Fatma Bogo, wanachotegemea katika siku hiyo ni sadaka ya Eid ambayo ni sehemu ndogo ya msaada wa kifedha ambayo watu maskini na wahitaji wanapewa.
Anga imejaa kimya, shamra shamra za Eid zikikosekana kabisa eneo hili la Kalahari, kaunti ya Mombasa. Tunakutana na Mwanajuma Athman hapa, anasema kwao wanashukuru Mungu tu kwa uhai, ila kwa uwezo wa kununua nguo wala chakula kusherehekea sikukuu ya Eid hana.
Imekuwa ni ngumu, ni ngumu sana. Sijajitayarisha chochote, lakini naomba uzima tu.
Mapambano dhidi ya gharama ya maisha yameleta kikwazo zaidi kwa wengi wanaojitahidi kusherehekea.
Yenye kupata ni riski tu ya kula. Natamani kama wenzangu, lakini kama uwezo sina, siwezi kulazimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Kadzo Katana anasema mfungo wa Ramadhani umekuwa mgumu mno, wakati mwingine amekuwa akifunga na kufungua kwa uji au kwa maji tu.
Saa zingine unafunga, lakini sasa kufunga unafunga tu na maji peke yake. Haya, labda niende na mimi kazi yangu pia ni hizi kazi za kama nipate mtu ananiambia nimfulie, niko na mayatima wanane,
Na huku maelfu ya watu wakimiminika katika masoko mbalimbali kwa manunuzi, kwa Kadzo,
wananunua manguo, wananunua chakula. Mimi sina uwezo. Nitakachopata ndio hicho hicho.
familia nyingi hapa zinasema kuwa sikukuu hii hawana mipango yoyote, japo wanatamani kama wengine kuwatembeza wana wao, kuwanunulia nguo mpya na hata kupika mahanjumati, ila vyote hivyo wanavionea kwa majirani.
Watoto wa wenzangu wanavyoenda, na mimi wangu ingekuwa nawashika mkono naenda nao niwafanyie shopping, lakini uwezo umekuwa mdogo.
Wale ambao wana uwezo wa kuja kuwasaidia wenzetu hawa, na ni wengi, kwa sababu kijiji chote hiki wote wana mahitaji.
Hata hivyo, kinyume chake, daraja la utajiri na wanaojiweza linaonekana kutolemewa na gharama ya maisha. Wanatumia maelfu ya fedha kununua vitu katika maandalizi ya Eid.
Kama mzazi lazima ujipange kimapema,
Twashukuru customer wingi, watu wingi.
Katika soko la Marikiti, wanunuzi wamekuwa wakimiminika kununua hiki na kile, si nguo, si chakula. Aidha, licha ya utofauti wa kifedha, wanaojiweza wameshauriwa kuwakumbuka waliolemewa kimaisha.
hata kama si kingi, lakini uwe utaweza kuangalia kumpa yule ambaye ni mnyonge katika jamii.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.